At-tariqa muqayyadun bilkitabi was sunnah, faman lam yazin halahu wa aqwalahu wa af'alahu bimizanihima falaysa bitariqihima bishay. Ndugu zangu Waislamu, baada ya kumshukuru Mwenyezi Mungu Subhana pamoja na kumtakia rahma Nabii Muhammad salawatullahi wasalamuhu alayhi, kama ilivyo kaida ni kwamba tunaposimama tumesimamishwa na walezi wetu na viongozi wetu, walezi wa nafsi zetu, roho zetu, ili tuweze kuwa watu bora katika ulimwengu huu na mbele siku hiyo, siku ya Kiyama, tukiwa pamoja na Mtume Muhammad salawatullahi wasalamuhu alayhi. Ibn Ata'illah rahmatullah alayhi ni mwanachuoni mkubwa mno, ni mwanachuoni wa kitwarika. Amekiandika kitabu akakiita Lataiful Minani fi Manaqib Abil Abbas al-Mursi wa Shaykhihi Abil Hasan al-Shadhili qaddasallahu sirrahu al-aziz. Akatuwekea utaratibu pale katika kitabu hicho Lataiful Minan kwamba twarika ni nini, na twarika ina misingi yake, twarika ina kanuni zake, lakini vile vile twarika ina hujja fil Qur'ani wa Sunna. Kila linalofanyika mbele yetu ambalo tumefundishwa na wazee wetu limetokana na Qur'ani na hadithi za Mtume Muhammad. Hakuna jambo lolote lililo nje ya hadithi wala Qur'an. Akatuambia katika hujja kwamba at-tariqa muqayyadun bilkitabi wa sunna, kwamba tariqa imefungamanishwa, na hakusema at-tariqa mutaalliqun, akasema muqayyadun. Tariqa imefungamanishwa. Watu wa elimu tunao mashehe zetu hapa wanaelewa tofauti ya muqayyad na muallaq au mutaalliq. Tariqa imefungamanishwa na Qur'ani, imefungamanishwa na sunna za Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Na alipokuwa akizungumza hilo akachukulia hujja ya aya mbili zilizo katika suratu Shams, akawauliza wanachuoni katika hizi aya mbili, qad aflaha man zakaha, kwamba hakika amefaulu yule mwenye kuitakasa nafsi. Akawauliza kwamba ili mtu aweze kuitakasa nafsi, ni nani anaweza kumfundisha namna ya kutakasa nafsi? Akakuta kwamba kabla ya kwenda kwa Mtume Muhammadi ni shekhe. Kama shekhe anaweza akakufundisha namna ya kutakasa nafsi, shekhe huyo kafundishwa na nani? Manake na shekhe wake na shekhe wake na shekhe wake, mpaka kwa masahaba, mpaka kwa Mtume Muhammad. Akatoa istifada ya kwamba si kila shekhe ana utaratibu kwamba akakufundisha ukaswafika nafsi. Akatoa ushahidi wa aya ya 32 ndani ya suratu Fatiri, thumma awrathna alkitaba alladhina istafaina min ibadina.
Faminhum dhalimun linafsihi wa minhum muqtasid wa minhum sabiqun bil khairati biidhnillah dhalika huwa alfadlu alkabir. Allahumma ja'alna min as-sabiqina. Asema kisha tumewapa watu kitabu, thumma awrathna alkitabu. Kwanza wakakubaliana wanachuoni, mtu yeyote anaposoma si kwa uwezo wake, isipokuwa ni Mungu ndo anajalia. Thumma awrathna alkitaba alladhina istafaina min ibad. Lakini katika hao wanazuoni, faminhum dhalimun linafsihi, yuko ambaye kasoma lakini anaidhulumu nafsi yake, hayuko sawa. Maana yake ni kwamba huyu ameepuka kipande cha kad aflaha man zakaha, huyu atakuwa sio huyu. Wa minhum muqtasid, katika hao wanazuoni yupo wakati na kati, anakwenda sawa, saa zingine anakwenda ovyo. Wako watu wana ilmu nyingi sana, ametangulia kusema ndugu yangu, watu wana ilmu nyingi sana, lakini si kila kusoma unaweza ukafahamu. Unaweza ukasoma pia usifahamu. Ilmu nyingi, lakini namna gani utaitengeneza jamii ili jamii kukimbilie? Na nikuambieni basi, ile Madinatul Munawwara imeitwa kwamba ni Madinatul Munawwara kwa sababu ya mahaba aliyokwamba aliyoyapata na aliyofundisha pale Madina Mtume Muhammad, ikaitwa Madinatul Munawwara ili watu wapate kukukimbilia. Maana yake ni kwamba kwanza wewe unayekimbiliwa lazima uwe na akhlaq. Mtume alisilimisha watu kwa sababu ya akhlaqi tu basi. Watu walimkimbilia Mtume kwa sababu ya akhlaqi tu. Kwa hiyo ukisoma katika Qur'ani kule mwisho, wa minhum sabiqun bil khairati, katika sura Fatiri, katika wanazuoni wako ambao ni sabiqun bil khairat, na Mwenyezi Mungu atujalie tuwe katika hao, ndio qad aflaha man zakaha. Ndugu zangu, ambapo usiku huu tumekaa hapa, idha sakhara al-ilahu unasan li sa'idin fa innahu suada, tukiwa tumemdhalilikia Mtume Muhammad katika usiku huu, basi na sisi tutakuwa ni bora na tutakuwa siku hiyo pamoja na Mtume Muhammad. Kwa hiyo Al-Qur'an ndugu zangu ni muqayyadun bilkitabi wa sunna. Kisha akasema wa man lam akaeleza pale mbele akasema kwamba faman lam yazin hala, yule mtu ambaye hajapamba hali yake, wa af'alahu wa aqwalahu, akawa hajapamba hali yake, maneno yake, vitendo vyake, akawa havijaendana na Qur'an, havijaendana na utaratibu wa Mtume Muhammad, bimizani hima, kwa mizani ya Qur'ani na hadithi, sema falaisa bitariqina min shay, huyo hana kitu katika tariqa. Hivyo twatakwa, Ibn Ataillahi Sakandari rahmatullah alayhi anatutaka ulimwengu mzima ili uweze kufaulu lazima watu wawe na tariqa. Tukiwa na tariqa ndipo tutakapojua hali, tutakapojua utaratibu. Lakini alipokuja kufasiri akaeleza kwamba waqad khaba man dassaha, kwamba ameruka patupu. Mmoja katika mashehe zetu akitufasiria waqad khaba, amekosa mafanikio, man dassaha, mwenye kuitweza nafsi yake, mwenye kuidhalilisha nafsi yake, mwenye kuiharibu nafsi yake. Mtu ataharibu vipi nafsi? Ni kutokuwa karibu na wanachuoni. Ukikosa kuwa karibu na wanachuoni hutoelewa fadhila za Mtume Muhammad. Ukija katika uwanja kama huu, ukaje ukakaa na mabwana wakubwa kama hawa, utakuwa kesho ukiamka sio wewe, utajikuta hali yako imebadilika tofauti na ulivyokuwa jana, kwa sababu usiku wa leo umekaa na mabwana wakubwa, umesuhubiana nao, na baada ya hapo utabadilika, na insha Allah Mwenyezi Mungu atakuruzuku heri wewe, ataruzuku kizazi chako, ataruzuku familia yako, mpaka na nyumbani kwako patakuwa mbadilika. Leo katika mji wa Haubi kama huu, Watu waliokuja wakaingia katika kila nyumba wakapata sadaka, wakaingia hapa na pale wakafanya dua. Watu wakiondoka, miji ile inabadilika na inakuwa na neema kubwa kwa sababu ya Mtume Muhammadin. Walakin qad khaba man dassaha, yule ambaye hajajiongeza kwa wageni, hajajiongeza kwa wanachuoni, hajakuwa karibu na wanachuoni, nyumba yake maskini kesho akiamka inakuwa ni nyeusi. Inshallah Mwenyezi Mungu ajalie nyumba hizo pia ziwe za kheri. Ndugu zangu, tumesimamishwa na kubwa lililopo kwetu sisi ni kwamba inna hadha alilma dinun fandhuru amman ta'khudhuna dinakum. Hii ilmu ni dini, fandhuru, tizameni, amman ta'khudhuna dinakum, dini yenu mnaichukua kwa nani? Usipochukua dini kwa mwanatwarika, wewe unataraji mtoto wako atakuwa na nidhamu? Mtoto ambaye anaweza akaja akakuita baba, mtoto atakayekuja akakuita mama, akapiga magoti, wakati ukiumwa anakusaidia, wakati ukitaka mawazo anakusaidia, ni yule mtoto aliyetoka katika twarika. Walakini mtoto asipotoka katika twarika, hayo unajiletea matatizo makubwa ndani ya nyumba. Zamani wakubwa zetu, wajomba zetu hawa wakina Sheikh Talha hafidhahumullah taala, walipokuwa wakitoka humu kwenda kusafiri, wakipelekwa. Zamani wazee mlikuwa mnapeleka watoto wenu kwenda kusoma zamani, na wazee walikuwa wakikaa, inawezekana kitongoji kile, jamani, mtoto wetu, mtoto wetu na fulani na fulani, tunampeleka wapi? Wanakubaliana, anapelekwa mahala fulani. Shekhe, ndivyo sivyo bwana? Anapelekwa na wanajua, wanasema tunampelekea mtu fulani. Akipelekwa kule mtoto yule akirudi anakuja kuwa manufaa katika jamii ile. Sasa hivi watoto wetu wanaaga, wanakwenda mijini. Wakifika mijini, watoto wanatafuta walimu peke yao, wanatafuta watu wa kuwasomesha wao. Matatizo yanayokuja kupatikana, wanaleta matatizo katika jamii zetu. Hawamtaki Mtume Muhammad. Wazazi wetu wakiondoka hawataki kuwarhamu. Mtafukiwa badala ya kuzikwa, mtafukiwa badala ya kuzikwa. Lakini jambo kubwa ambalo linatakikana kwetu sisi ni kwamba inna hadha alilma dinun fandhuru amman ta'khudhuna dinakum, ili tunawirishe miji yetu kwa Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam, basi watoto wetu wasome twarika, na wakisoma twarika tutakuwa tumefaulu kwa mujibu wa bwana wakubwa walivyotufundisha. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.